Bwana, usiku umefana sana. Nimekutana pia na katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kiagho. Habari yako kiongozi?
Salama kabisa. Vipi hali?
Salama mzima.
Mimi mzima kabisa.
Naona umeshika na jambo kidogo mkononi.
Yaani hii ni vibe.
Baada ya kupata kitu kizuri.
Kabisa kabisa, imeniongezea vibe najiona mtu, yani najiona mtu mara 10 zaidi.
Okay.
Kwa kitu ambacho nimekiona nasema wow. Kumbe tunaweza. Unajua ni kujaribu tu. Sasa wenzetu Azam wamejaribu. Kwa kweli ni kitu ambacho kimetufungua macho. Kitu ambacho nimekiona ile teknolojia hapa tunaziona katika filamu za wenzetu huko. Kumbe hata sisi tunaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa Afrika hapa kwa kweli sijui niseme wapi. Najua hapa Afrika Mashariki hakuna. Hiyo na uhakika. Hata Nigeria na uhakika hakuna. Hii science fiction ambayo ni filamu ya filamu ndefu, feature film. Hata sijui labda Afrika Kusini kwa sababu wenyewe wako very much advanced katika masuala ya teknolojia, lakini ni kitu ambacho ni kikubwa mno ambacho kwa kweli sijui hata nikielezee vipi. Na niseme kwamba ndio mwanzo, tumeshapiga hatua moja sasa tunakwenda. Mara zote tukisema kwamba sekta filamu inakuwa, watu wamekuwa watuelewe, lakini sasa naamini baada ya hii kitu watakuwa wanaelewa tuna maana gani. Yes.
Umeiangalia pia movie kwa maono yako sasa, filamu Tanzania inabidi tuziwekezee sana. Umejipangaje katika kusaidia hili?
Sisi mara zote tunafungua milango kwa ajili ya uwekezaji na ushahidi unaonekana. Kwa mfano Azam, tumefungua milango, Azam wamewekeza, DStv wamewekeza. Sasa hivi hata watu wa nje wa Korea wanakuja, tunawasiliana nao mara kwa mara. Wa Marekani nao wameshaonyesha interest. Kwa sisi tunafungua milango kwa watu ambao wanataka kuwekeza, wanakuja kuwekeza. Kwa maana gani? Tunaweka mazingira rafiki kwa wawekezaji, tunamhakikishia kwamba atakapowekeza hatapata hasara, atapata faida. Na tunakuwa na vikao nao mara kwa mara kuangalia wana changamoto zipi, wanataka tuwekee mazingira gani. Ndio namna ambayo tunafungulia milango. Tunarekebisha sheria zetu kila siku na kanuni zetu ili ziweze kukidhi matakwa ya wawekezaji, sababu ndicho tunachohitaji katika filamu. Katika sekta ya filamu tunahitaji uwekezaji mkubwa, ndio utakwenda kubadilisha industry. Otherwise zaidi hapo itakuwa ni maneno maneno. Na kwa upande wa serikali pia tumeweza kushawishi, na sasa hivi tunakwenda kujengewa studio kubwa ya kisasa ambayo tunasema ni jumba changamani la filamu au jumba changamani la uzalishaji wa filamu. Tayari tumeshaahidiwa milioni 100 kuanzia mwezi wa 7 tunapewa milioni 100 ya kuanza kitu kinachoitwa upembuzi yakinifu au feasibility study. Kwa hiyo tayari pia kwa upande wa serikali uwekezaji mkubwa unaanza kuingia. Wakati huku sekta binafsi inakimbiza, serikali nayo haiko nyuma. Kwa hiyo ndicho kubwa ambacho tunahitaji kwa sasa hivi.
Okay. Kwa mdokezo hapo hapo kuna jumba la filamu hilo litakuwa maeneo gani?
Yes. Tumeshapata eneo Bagamoyo, lakini sio final. Tunaweza tukajenga pale ama tukapata jingine labda maeneo ya Dar es Salaam, kwa sababu lengo ni kwamba eneo hili lisiwe mbali sana na mji, lakini pia lisikae mjini, kwa sababu kuna vitu vingi tunaangalia. Kuna swala zima la traffic, foleni, mwekezaji anapokuja, ile mobility ya vifaa vyake kutoka bandarini kwenda mpaka lile eneo. Lakini pia hata kuwahi ndege, labda ana ndege, ana flight anataka amalize kazi awahi ndege. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviangalia, lakini pia na miundombinu, accessibility kutoka point moja kwenda point nyingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaangaliwa. Lakini tukumbuke kwamba kwa sababu itakuwa ni eneo la kutengeneza filamu, wakati mwingine kutakuwa kunahitajika kurusha drone juu. Kwa hiyo ni lazima liwe eneo ambalo ni salama. Kusiwe na eneo labda ambalo ni karibu labda na Ikulu au mbuga za wanyama manini, ambapo ile drone ikiruka juu inakwenda kudisturb ama kuchungulia mambo mengine. Kwa hiyo yote haya yanaangaliwa. Ndio maana nasema kwamba ama itakuwa Bagamoyo au itakuwa labda sehemu karibia na mji na jiji la Dar es Salaam zaidi. Bado tunajaribu kuangalia kwamba ni wapi hasa tutawekeza huu mradi. Lakini hadi ninavyoongea hivi sasa tayari tuna eneo Bagamoyo ambalo ni eneo la wizara, na imesema tutakapokuwa tayari kuanza ujenzi basi tunaweza tukaanza pale. Yes.
Okay. Tukiwa tunamalizia hapo, filamu inapata milango nje huko inafunguka vizuri kabisa.
Yes. Kabisa kabisa.
Ushirikiano mmeweka utaratibu gani mzuri ambao utawarahisishia pia watu kufanya vizuri sokoni kwenye kimataifa zaidi?
Tunajikita zaidi katika eneo la mafunzo kwa sababu ili wadau wetu waweze kufanya vizuri lazima wawe wanatoa vitu ambavyo ni shindani, wanatoa vitu ambavyo viko very advanced. Sasa Hawa wadau ni lazima tuwaandae, ni lazima tuwapange. Tunawaandaa vipi? Ni katika mafunzo. Zipo namna mbalimbali ambapo tunafanyia trainings. Tuna program kama 4 pale bodi ya filamu ambazo za mafunzo. Sitazitaja hapa zote kwa sababu ya muda, lakini zipo kama 4 na zimekuwa zinafaidisha watu kila mara. Kwa eneo la mafunzo ndio tumejikita zaidi, lakini kubwa zaidi katika eneo la mafunzo tunakwenda kuanzisha a film academy, na hii tumeshaingia makubaliano MOU na Wakorea kwa ajili ya kuanzisha hii film academy pamoja, ambapo tutakapoianzisha na tukiwa na lile jumba eneo changamano la filamu, mojawapo ya facilities ambazo zitakuwa mle ni miundombinu ya hii film academy. Kwa hiyo ni maeneo kama hayo ambayo tunapitia humo katika kuandaa wadau wetu ili waweze kutoa vitu ambavyo ni shindani huko duniani.
Sawa, neno la jumla kwa waandaaji wa filamu Tanzania.
Neno la jumla, nafurahi kwamba sasa hivi lugha imebadilika. Zamani ilikuwa tunasema kwamba kiwanda cha filamu kimekufa. Sasa hivi lugha ni kwamba inafanya vizuri sana duniani na kila mtu anayekutana naye awe ni mdau awe ni mtangazaji, naona lugha ni hiyo. Kwa hiyo inanifanya nakuwa na amani moyoni, na wito wangu kwa Watanzania ni kwamba twende na wito huo kwamba sasa yale maneno ya zamani kwamba sekta ya filamu imekufa yamepitwa na wakati. Sasa hivi sekta ya filamu imenyanyuka na inakwenda mbali zaidi. Yes.
Shukrani sana kiongozi kwa muda wako.
Nakushukuru sana.
Neno la mwisho kwa watazamaji wa Manara TV.
Niseme kwamba twende tukaiangalie EONI. Yes.
Mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi. Twende tukaangalia EONI kuanzia tarehe 7 inaanza kuonyeshwa sasa katika makumbi mbalimbali. Itaonyeshwa Dar es Salaam hapa, itaonyeshwa Tanga, itaonyeshwa Dodoma, itaonyeshwa Arusha na itaonyeshwa na Mwanza. Kwa hiyo tarehe 7 mpaka tarehe 9 ndio itakuwa show za hii EONI. Kwa hiyo twendeni tukaitizame.